Watoto wa kike wanaotokea kwenye familia duni wanapitia changamoto nyingi zinazochangia kukatisha tamaa, ikiwemo kukosa kuhudhuria masomo wanapokuwa katika siku za hedhi kutokana na kukosa vifaa salama vya kujihifadhia kama taulo au pedi kama wengi wanavyofahamu. Kwa wastani watoto hao wanaripotiwa kukosa kuhudhuria masomo kuanzia siku 3 hadi 5 kwa mwezi, yaani kwa mwaka ni siku 36 hadi 60, hali inayochangia kutofanya vizuri katika masomo yao. Doris Chaula ni ofisa mahusiano ya jamii kutoka kiwanda cha Dangote. Anawiwa kuiongoza ofisi yake kuendesha kampeni ya ugawaji wa taulo za kike kwa wanafunzi wanaotokea katika mazingira magumu kwenye shule zilizopo halmashauri ya wilaya ya Mtwara ili kuwasaidia kufikia malengo yao.
Tumekuja kutoa hizi taulo za kike mahali hapa kwa sababu kwamba kwanza sisi kama wadau wa elimu tumekuwa tukishirikiana mambo mbalimbali na halmashauri hii ya Mtwara, na katika swala la elimu tumekuja kujua kwamba kuna changamoto katika swala la ufaulu hasa kwa watoto wa kike. Kwa hiyo tukaona sisi kama wadau wa elimu sio mbaya tukachagiza katika eneo hilo ili kuhakikisha basi tunaleta maendeleo hasa katika swala la elimu na kuongeza ufaulu kwa watoto hasa wa kike katika halmashauri ya Mtwara.
Ukosefu wa taulo za kike huwafanya baadhi ya wasichana kutohudhuria masomo na matokeo yake wengi huacha shule na taifa linakosa wasomi mahiri kwa siku zijazo.
Kulikuwa na changamoto kwa upande wa watoto wa kike, kwa ikitokea kwa mfano wanapata hiyo hedhi alafu hakuna hivyo vifaa, wanabaki nyumbani, wanakosa masomo, kwa sababu ukipiga mahesabu kwa mwezi mtoto wa kike anapata hedhi na alafu ukichukulia maximum zinakuwa siku kama ni 3, 4 mpaka 5. Kwa hiyo manake ukipiga mahesabu kwa mwezi siku 5, alafu piga kwa mwaka, manake mtoto anakuwa amekosa siku nyingi sana. Kwa hiyo manake kwa ujumla ilikuwa inapunguza hali yake ya ufaulu darasani.
Wasichana waliokabidhiwa taulo hizo wameshukuru wadau kwa kutambua changamoto zinazowakabili.
Tulikopo tunapata shida ya kukosa masomo, tulikopo hatuji shule kwa sababu hatuna vifaa vya kujihifadhia, na wakati mwingine hata tulikopo tukija shule tulikopo tunachafuka, tulikopo tunachekwa na watoto wa kiume.
Tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana tukiwa kipindi cha hedhi. Kama tulikuwa hatuna pedi, tulikuwa tunakaa nyumbani bila sababu na tunakosa vipindi darasani, ilikuwa ni changamoto.
Uhitaji wa taulo za kike kwa wasichana ni mkubwa, na wanapokuwa kwenye hedhi wanakuwa na hofu ya kupoteza thamani ya utu wao hasa shuleni. Hivyo jamii inapaswa kuendelea kuwashika mkono kwa kuwa walio wengi wanakosa vihifadhio hivyo.